Wanangu wa Sauti Huru, karibuni sana, msisahau kusubscribe na kulike. Juzi tuliwekea story hapa kuhusiana na issue ya ZCO Mafwele kuhusiana na kilichotokea. Sasa leo kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam Muliro ametoa taarifa rasmi ambayo inaelezea kuhusiana na issue ya Mafwele actually. Sasa scenario ilivyo ni kwamba unajua hili swala lilivyokaa lina hisia mchanganyo sana, lakini naomba watu wa Sauti Huru mfahamu kitu kimoja. Mafwele sasa hivi, kwanza msitegemee jeshi la polisi litatangaza. Nimepata message nyingi mnasema sijui hamuamini na nini. Sawa, nawaelewa kwa situation, lakini niwaambie kitu kimoja cha msingi. Jeshi la polisi au idara ya usalama ya taifa kupitia jeshi la polisi haiwezi kutangaza kuhusiana na Mafwele. Labda niwaambie kitu kimoja. Nawaambia siri ambayo inaendelea sasa hivi. Naongea ukweli, niko hapa, anga inaniangalia. Sawa, siwezi kudanganya, nimekanyaga ardhi ya Mungu. Iko hivi, kuna bifu kubwa na kuna changamoto kubwa inaendelea sasa hivi chini kwa chini inayohusiana na jeshi la polisi pamoja na JWTZ. Waliomteka Mafwele sio TFF. Hiyo hata mimi nimepata habari ni sio watu wa TFF. Waliomteka Mafwele ni watu wa JW, ni wanajeshi. Sawa, ni wanajeshi, ni captains, ni kuna mmoja ni kanali katika wale watu wanne, sawa. Wamemfanya vibaya Mafwele. Labda niwaambie, video zimerekodiwa lakini bado hazijaanza kuachiwa kwa sababu ya msingi moja. Kuna vitu Mafwele wakati wanambana kwa kumpiga na kumfanyia vitendo vyote walivyomfanyia, ilikuwa target kuna vitu atoe. Jeshi la wananchi, wanajeshi walitaka kujua kwamba hawa wanaoteka watu ni wakina nani? Sasa unajua ZCO yeye ndo anajua, na Mafwele amehusika kwenye vitu vingi. Guys, kwenye vitu vingi Mafwele amehusika kwenye vitu vingi sana. Yaani huyu mtu ni hatari, na ndio maana akafanyiwa vile. Mafwele wamemla nyuma, Mafwele wamemuingiza unajua bisibisi ukiweka kwenye moto alafu bisibisi ukawekewa sikioni, can you feel the pain? Ndio Mafwele wamemfanyia hivyo, wamemuingiza bisibisi sikioni, ambao bisibisi imewekwa katika moto, wamemchoma pasi kwenye mapaja, sawa, wamemuingilia kinyume na maumbile zaidi ya wanaume watatu, na wamemrekodi, wamempiga vya kutosha na mitungi ya gesi, sio unanielewa, wamembonda kisawasawa, yani kichapo alichopata, yani huko aliko anajua ambacho kinaendelea. Target, kuna vitu ilikuwa lazima atoe kwa sababu nchi ilikuwa inapotea. Ndugu zetu wanauliwa, wanatekwa, wanafanya nini? Sasa hatuwezi tukakaa tu tukaangalia, haiwezekani, sio sawa. Sasa huyu ambaye yeye ndo next baada hiki na wameshasema baada ya hapa anayefuata ni Muliro. Sasa leo ametoa taarifa, anaanza swali na habari, bana tuambie ZCO yuko wapi? Wewe unajua bana, kwa sababu yeye ni kamanda maalum. I mean, yeye ni kamanda kanda maalum. Obvious anafanya kazi na ofisi ya ZCO. Lazima ajue yuko wapi. Anaulizwa na mwandishi habari swali, ZCO yuko wapi? Mafwele tuambie yuko wapi? Anaanza kutoa mfano, oh sijui mwaka 47, oh sijui Shaban Robert, sijui nini. Stori za ajabu ni kwamba jamaa sasa hivi hatuko naye duniani. Yani msisubiri jeshi la polisi litangaze, kwa sababu hicho kitu hakiwezi kutokea, kwa sababu hiyo taharuki itakuwa kubwa. Sisi tunashangilia, wao wanaumia kwa sababu is among of their people. Si unaelewa? Haya, jana saa 4 usiku aliingia mke wa Mafwele kupitia airport ya Julius Nyerere JNA. Amekuja kufuatilia. Unajua Mafwele alikamatwa, alitekwa akiwa kwa mchepuko, don't forget that. Sasa kule Ununio. Sasa mke wa Mafwele alivyokuja, jeshi la polisi limwambia arudi South Africa, kuna mambo yanaendelea. Hata mke wake Mafwele hajui yuko wapi mjomba, kwa sababu hawana cha kumjibu. Watamwambia nini? Wamemfukuza, wamemwambia ondoka zako, rudi zako, kwa sababu dada anafanya kazi South Africa, huyo mke wake na Mafwele. Sasa sisi tushawaambia kama wewe ni mke wa polisi ambaye Anatesa watu, anatesa raia, jiandae kuwa mjane. Na hiyo kitu hatuchekeshi na wala hatutanii, na itakuwa hivyo. Na tumeanza na MAFWELE ndo mfano. Baada hapa anayefuata ni Mlilo na wengine wanajijua, wala hatuna habari ya kutaka kuwataja sini, lakini story ndo hiyo inayoendelea. Kwa ndugu zangu huko mliko, kaeni na amani kabisa. Msimtegemee kumuona MAFWELE akitembea kwa miguu miwili akaja mbeleni kwenye TV. Hiyo sauni tena, kama ndugu zetu walivyokufa na ambavyo hatujui wako wapi, na ndivyo yeye hivyo hivyo pia. Anayetekwa katekwa. Yes, anateka watu na yeye pia akafanya alivyofanya. Kwa hiyo bana, dawa moto ni moto. So you guys, you can celebrate kwa sababu the guy is no longer here, na wala hatutaweza kumuona tena, na wala msitegemee kitu kikatangazwa. Mtakuja kunikumbuka hapa Sauti Huru. Asanteni sana. Msahau kusubscribe na kulike na kushare. Don't forget that. Nawapenda sana. Yeah, ciao.